Naam, huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Abdalla Try Again, Salimu Abdalla ama unaweza kumuita Try Again, jaribu tena, akiwa anaelezea ama anatoa ufafanuzi juu ya sakata na migongano iliyopo ndani ya klabu ya Simba. Lakini moja kati ya kitu kikubwa kabisa anaeleza kwamba kwa sasa hali imetulia, hali iko shwari, mshikamano na umoja upo ndani ya klabu ya Simba, na hivyo basi kila kitu kinakwenda vizuri katika masuala yote ya kiusajili. Basi klabu inashirikiana kuhakikisha wanafanya vizuri katika masuala haya ya kiusajili ili kuweza kurudisha hali ya Simba Sports Club katika wakati ule wa kawaida ambao of course walikuwa nao. Lakini tuende kujuza tu kama mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV popote pale ulipo ni kwamba Simba Sports Club ni moja kati ya klabu ambazo zina viongozi wengi ambao wako makini, na lakini kuna sitofahamu ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikijitokeza, pengine ni kutokana na maslahi ndani ya klabu, lakini au kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukazani ama tukaona ya kwamba Simba Sports Club ipo katika nyakati ambazo so far so good, wanahitaji reforms katika swala hilo la administration, ingawa pia hawa viongozi ambao walikuwepo ndio viongozi ambao walifanya Simba kuwa timu tishio kwa takriban misimu minne mfululizo. This time around wanaonekana kuwa ni viongozi ambao pengine maarifa yao yamefikia tamati, hivyo wanahitaji kuachia ngazi hizo, na wengi wakipropose ya kwamba damu changa ndizo ambazo zinastahili kuchukua nafasi za watu wao watatu wakubwa katika ngazi ile ya juu. Namzungumzia Salim Abdalla Try Again, lakini pia Murtaza Mangungu, lakini pia tunamzungumzia Mohamed Gulamailezi, Mohamed Gulez Mo ni Mo Dewji Pro. Of course hao ni watu watatu ambao ni icons na of course ayo, I mean, misingi fundamental people ndani ya klabu ya Simba Sports Club, yaani wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, Try Again ni moja kati ya watu makini ambaye pia naye amefanya kazi yake kwa utukufu katika hali ya kujituma na uzalendo wa hali ya juu, akihakikisha Simba inapata matokeo mazuri.